Pili. Kwa hiyo kamati ilipitia taarifa za michezo mbalimbali na kuangalia matukio yaliyojitokeza. Kwa hiyo kwenye ile michezo ambayo ilikuwa ina mushkil Alliance na Mbao wa Mwanza, ilikuwa ni mechi nambari 3. Katika mechi hiyo baada ya mpira kumalizika kwa maana ya dakika 90 zile refari alivyohitimisha pambano, washabiki wa Mbao waliingia kwenye pitch eneo la kuchezea wakishangilia ushindi na kuwapongeza wachezaji wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni hilo ni kosa. Kwa hiyo kamati imewachukulia hatua za kikanuni, imewapiga faini ya shilingi 500,000 na adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43(1) ya Ligi Kuu ambayo inahusu udhibiti kwa klabu. Na kwa kutumia meseji mbalimbali. Kuna ujumbe ulikuwa unatembea uwanjani. Hiyo ujumbe kimsingi ulikuwa vile vile unadhalilisha mpira wa miguu. Na mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Hiyo ndio kanuni kuu kwenye mpira wa miguu, na fair play haiwahusu wachezaji tu na waamuzi, ni pamoja na washabiki. Kwa hiyo kwa sababu matukio haya yameanza kujitokeza mwanzo, bodi ya ligi tunayakemea na tunatoa mwito kwa washabiki wanapoingia viwanjani waingie kushangilia timu zao au kusupport timu zao, wasiingie uwanjani na message ambazo ni kinyume na taratibu za mpira wa miguu. Tunajua watu wengine wanashangilia ushindi, wanaweza kuwa wanashindwa kujicontrol, lakini hilo halikubaliki. Kwa hiyo tumeamua kwanza tutoe elimu, kuwaelimisha waelewe, na hata wasimamizi wa mechi, kwa maana ya mechi ambazo zina general coordinators, kama hakuna mechi ambazo zina commissioner, na wasimamizi wa vituo wana wajibu wa kuhakikisha masuala yote ambayo yanakwenda kinyume na fair play yanachukuliwa hatua hapo hapo kabla hayajaenda mbali zaidi. Coastal Union na Lipuli ni mechi ilichezwa Tanga. Na baada ya mechi washabiki nao wa Coastal Union waliingia kwenye pitch kwa maana ya kushangilia au kusapoti timu yao. Kwa hiyo na wao Coastal Union wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ile ile ya 43(1) inayohusiana na udhibiti wa klabu. Lakini kwa vile matukio yanayohusiana na klabu ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani yamekuwa yakitokea, huu sio msimu wa kwanza. Wakati Coastal Union wanacheza daraja la kwanza tuliwahi kuwaondoa, kuwafungia kutumia uwanja wa Mkwakwani kwa mechi tatu, tukalazimika kucheza mechi nafikiri uwanja wa Karume Dar es Salaam. Lakini vile vile huko nyuma bado kuna washabiki wa Coastal Union bado walikuwa wanaingia viwanjani. Cha kwanza tuwashukuru viongozi wa Coastal Union, na wao walikuwa mstari wa mbele kukemea hilo vitendo na kuwaelimisha washabiki wao kwamba next time wasiingie katikati ya uwanja au.